Praise the Lord. Ezekiel, nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati ambao ametupa tukaweze kujifunza neno lake na pia kwa kutupa uhai na uzima na pia tumaini la uzima zaidi ya yote. Kwa maana sababu kuu ya Yesu kuja hapa ulimwenguni haikuwa makusudi tuje tuwe na ushirika mwema na watu, lakini ilikuwa kusudi ili tuwe na ushirika mwema na Mungu kupitia damu yake, ili iweze kutuondolea dhambi tukimwamini na ili tuweze kumfuata aweze kutufikisha kwa Baba yetu. Wakati huu nataka tuabudu kwa wimbo, kwa kumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja, and then ili tuweze kuendelea kujifunza neno la Bwana tunapoendelea. Kwa hivyo hebu na tuweze kuanza. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimuinue nani mimi kama siyo wewe? Nimuinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Litukuze nani mimi kama siyo wewe? Litukuze nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kutukuza ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Hallelujah. Thank you for that worship. I glorify the name kwa sababu hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Maana kama kuna mwingine hatungeweza kuumbwa, because Mungu yeye pekee ndiye aliyekuwapo, yeye ndiye aliyeko, na yeye pia ndiye atakayeishi milele na milele. Kwa wale ambao wanaomjua na wale ambao hawamjui, yeye ndiye atakayeishi akiwa Mungu. Mimi naitwa Ezekiel Mungai. If you want to view my channel, please subscribe it to my YouTube channel. Mungu atakubariki sana. Endelea ku watch, endelea ku download this video ili Mungu azidi kukubariki. So wakati huu nataka tuingie direct to the word of God. Tutajifunza kuhusu kukomaa, kwa kizungu growth, na our title it is spiritual growth, kukomaa na kukomaa kiroho. Kwa hivyo kumaanisha kuna kukomaa kwa aina nyingi ambako mtu anaweza tumainia jambo ambalo okay, ukipanda lazima utumaini utakuwa na mavuno. Kwa hivyo lazima iende hatua kwa hatua hadi ile mimea iweze kukomaa ili iweze kuwa na mavuno yake. Na wakati ambao pia mtu amezaliwa, lazima wakati wako mtoto hawezi ishi akiwa mtoto. Ingawaje sometimes huwa mtu anapagawa mawazo yake anakosa kukomaa, lakini mwili wake lazima utazidi kubadilika. Hasa mtu ambaye amezaliwa katika hali ya kawaida, lazima akizaliwa anyonyeshwe, Alishwe, yani avalishwe, hakuna jambo hafanyiwi. Kwa sababu gani? Yule bado ni mtu ni mchanga. Hata wakati ambao atazidi akikomaa ndivyo atazidi kujijua, anaenda akijijua, akijua matendo yake. Hasa wakati ambao mtoto anakomaa, kama ni mtoto kijana, unamwambia kuna kijana na kuna msichana. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, tofauti yako ya kijana, yani anaenda akijifahamu hadi wakati ambao atakuwa mzazi, hadi wakati ambao atatoka mikononi mwa mzazi, wakati wa mtu ameshakomaa. Nasi wakati ambao tumeokoka, Yesu kupitia damu yake tulifanyika wana wake kwa sababu ya kusamehewa dhambi zetu. Tukishajua dhambi zetu, so tunakuwa justified. Tunafanywa sisi wenye haki. Na baada ya kuwa justified, tunakuwa sanctified. Tumeshajua maana ya wokovu. Na baada ya sanctification, wakati huu hakuna mtu ambaye amepita ile kiwango cha sanctification. Kwa sababu gani? Wakati ambao step ya tatu ambayo huwa itakuja ni kuglorifyiwa, to be glorified. Yani will be glorified baada ya kubadilishwa hii miili. Wakati huo tutakuwa tumetoka katika kiwango cha mwili, tumevalishwa uungu ndani yetu. Yani miili yetu itakuwa haiishi. Kwa sababu gani? Wakati ambao tulimjua Mungu, tulisamehewa dhambi zetu, tumekomaa. Kwa hivyo Yesu hata kujia mtu ambaye hajakomaa, kwa sababu mtu ambaye hajakomaa katika kiroho, ambaye anaishi akiwa mtoto, hakuna wakati anafahamu anaonywa, hakuna wakati anafahamu anatenda dhambi, na wakati ametenda dhambi harecognize ya kwamba Mungu anaweza msamehe. Kwa sababu gani? Anaishi akiwa mtoto. Nasi nataka tujifunze briefly kuhusu spiritual growth, jinsi gani tutakavyojifunza kuhusu kukomaa kiroho. Paulo, yani tukikisia kwamba yeye ndiye aliandika kitabu cha Waibrania, maana hakijulikani, vitabu vingine vyote vinajulikana isipokuwa Waibrania na kitabu cha Psalms. Yani havijulikani vizuri nani aliandika hapa, nani aliandika hapa. Lakini mimi tukikisia kwamba Paulo alikuwa anaambia Waibrania jinsi ya kukomaa, na alikuwa na ghadhabu juu yao. Kwa sababu gani? Aliishi akiwa mwalimu wao, na kando na kuwafunza hawakujua maana ya kufunzwa, hawakuweza kuchukua hatua ya wokovu, waliishi wakiwa wanafunzi. Paulo alitaka wakuwe wakufunzi, waweze kufunzana, wasiwe tu wakufunzwa. Tusome Waebrania 5 mstari wa 11 hadi 14. Kumuhusu yeye sisi tuna mengi ya kusema na yaliyo magumu kufafanuliwa, kwa kuwa umekuwa wazito katika kusikia kwenu. Kwa maana kwa kweli, ijapokuwa mnapaswa kuwa walimu, kwa sababu ya wakati, ninyi mnahitaji tena mtu awafundishe tangu mwanzo mambo ya msingi ya maneno matakatifu ya Mungu. Nanyi mmekuwa kama wanaohitaji maziwa, si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu anayetumia maziwa hafahamu neno la uadilifu, kwa maana yeye ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wakomavu, na wale ambao kwa kutumia nguvu zao za ufahamu zimezoezwa kutofautisha yaliyo sawa na yaliyo makosa pia. Haleluya. Paulo anaongea kuhusu dhamiri, na wakati ambao mtu ameshaokoka, dhamiri yake inabadilika, inakosa kuwa imekufa. Maana mtu ambaye, wakati ambao mtu hajaokoka, hakuna jambo hawezi tenda. Anaweza enda kando ya mapenzi ya Mungu kwa sababu hana dhamiri. Dhamiri hutiwa hai na Roho wa Mungu. Wakati ambao sisi tumeshasamehewa dhambi, Paulo anataka kuwaambia Waibrania, wakati huo aliwafunza. Lakini sisi wakati ambao tumeshasamehewa dhambi zetu, Paulo anasema hivi, tusiishi tukiwa watu watoto. Maana mtoto hunywa maziwa ndangĩrĩa irio nyũmũ. Yule mtu lazima, yule mtoto huwezi mpea githeri, maana kila mahindi huwezi mpea kitu kigumu, huwezi mpea nyama aweze kukula na mifupa, kwa sababu hana meno ya hana hata ofisi yake haiwezi vumilia kukula kitu kigumu. Naye Paulo anasema hivi, mtu ambaye amekomaa kiroho, yule mtu hufahamu mema na mabaya. Yule mtu hujua wakati ambao anaonywa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Kondoo wa Mungu wanafahamu sauti yake. Kondoo wa Mungu huwarudi, Mungu yeye mwenyewe huwarudi wanawake, watoto wake. Kwa sababu gani? Wale watoto wanafahamu baba yao ni nani, wanafahamu baba yao ni mkali, wanafahamu baba yao hafai kuchezewa, wanafahamu baba yao hataki dhambi, wanafahamu baba yao sio mtu wa kuchezewa, kwa sababu wanakomaa. Paulo hapa ndani yake ako na huzuni kwa sababu ya hao watu wa Mungu. Alikuwa anawafunza tangu mwanzo, alikuwa mkufunzi wao, lakini wao wanaishi tu kufunzwa. Paulo hapa analia ndani ya moyo wake, anasema kwamba kwa maana kila mtu anayetumia maziwa hafahamu neno la uadilifu. Yule mtu hatendi mema, anatenda akijua tu atasamehewa, lakini hajui gharama ya kusamehewa ni gani. Yule mtu hata hajui kuomba. Kwa sababu gani? Anaishi akiwa mchanga, hajui ili upige hatua ya wokovu lazima uombe, lazima usome neno la Bwana. Timotheo anaambiwa na Paulo, study yourself to be proved by God. Yaani soma ili Mungu akufahamu vyema. Soma ili uweze kufahamu Mungu vyema. Huwezi kaa nyumbani bila kusoma neno la Bwana tena uwe umesimama vyema, haiwezekani. Kwa sababu multitude, tabia zetu na our attitude, tunazungukwa na multitude. Lazima tukutane na majaribio yatakayojaribu wokovu wetu. Kwa hivyo kama hujasimama vyema, kwa hivyo kama hutaki kukomaa, lazima uweze kuanguka. Lazima uishi katika maisha ambayo ni ya kujipenda wewe mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia watumishi wake, mitume wake, ambaye atakayeupenda uhai wake lazima utaweza kumpotea, na ambaye atakaye ukosa kuupenda lazima ataupata. Kwa sababu aliwaonyesha jinsi ya kujitolea katika kumtumikia Mungu. Aliwaonyesha jinsi ya kumtumikia Mungu kwa hali ya kutolala. Na ndio maana aliwaambia kwamba lazima tuombe usiku na mchana, tukae tukiwa imara, ili shetani asiweze kutujaribu. Majaribu hayakuti mtu ambaye ameamka, hapana, yanamkutilia mtu ambaye amelala. Na yule mtu ambaye amelala wakati ameamka, ukimkuta mtu ambaye amelala umshtue, ataanguka na mambo ambayo alikuwa anaota. Kwa sababu gani? Hakuwa amejisikia. Nasi wakati ambao tumeokolewa, Mungu anahitaji tukomae kiroho ili asiwe na hard time katika kututumia. Kuna watu ambao hawajaokoka. Mungu hawezi mtuma mtu ambaye ameokoka leo ili aweze kuwahubiria. Hapana, yule mtu amekomaa ndiye Mungu anahitaji ili aweze kuwa mfano mwema kama Paulo. Paulo alipitia magumu. Paulo, he was a lawyer, alikuwa anajua sheria, lakini alipitia mambo magumu. Alipelekwa katika kwenye kadhi, jaji, ili aweze kushtakiwa, lakini he stood by his wisdom. Alijua mimi ni mtu wa Mungu, mimi najua mahali Mungu amenitoa, najua wakati ambao Mungu alikuwa amenitia mimba katika bavu zangu ili nisiweze kujitoshelesha na mambo yangu. Ninajua, I know what I'm going through. I know I have to stand firm. I know who is with me. Mungu ndiye ako pamoja nami. Tukikosa kufahamu hivyo, tunajikuta ya kwamba wakati mwingi tunaleta Mungu wetu down. Yesu tunamlet down. Alikufa pale msalabani, lakini tunamlet down kwa sababu hatutaki kukua, hatutaki kukomaa. Paulo anawaambia hivi, lakini chakula kigumu ni cha watu wakomavu, watu ambao wamekomaa ndio wanaokula chakula kigumu. They have time to fast. They have time to read the word of God. They have time to teach others. But if you stay like kids, you never have time to teach. You never have time to read the word of God. You never have time to fast. You never have time to wake up at night to pray. Like David, he said, I used thrice to pray because I knew the power of prayers. Kama Daudi, yeye mwenyewe hangekutana na majaribio, hangekomaa. Hapana, hangekomaa. Daudi aliweza kutenda dhambi ya zinaa, lakini Mungu alitaka kutumia mitume wake ili mtumishi nabii wake kwa Daudi, akamwambia jinsi gani Wewe ungekuwa tajiri, umpe slave wako, umpe mtumishi wako kondoo, alafu wakati wa sherehe yule kondoo uweze kumchinja. Daudi anaulizwa hivi na huyu mtumishi wa Mungu, yule mtu ungemhukumu aje? Daudi anasema ya kwamba huyu mtu lazima anaweza tu kuhukumiwa kifo. Lakini Daudi hakuwa amekomaa. He didn't even had enough time to test God. Lakini aliweza kutenda dhambi. Alitokomaa wakati ule kwa sababu aliambiwa, wewe ndiye umeweza kuchukua kondoo wa mtumishi wako ukamkula na hana mwingine. Biblia inasema kwamba Mungu alimuuliza Daudi, nimekupa wanawake wa nchi yako yote, but hukuweza kutoshereka, ukamchukua mke wa Uria ukatenda dhambi naye, alafu Uria yeye mwenyewe ukamwangamiza. Biblia inasema ya kwamba God yeye mwenyewe Mungu aliweza kuondoa communication yake na Daudi for the whole year. Even at his old age, Mungu he punished David. Lakini David alikuwa anasema kwamba amri zako umeziandika katika vipengee vya moyo wangu, kwa hivyo ninajua vyema jinsi nitakavyokuomba. Na ndivyo maana anasema katika kitabu cha Psalm 27, anasema kwamba ambaye analinda kijiji anafanya kazi ya bure. Mjenzi hufanya kazi ya bure, kwa sababu mlinzi na mjenzi ni Mungu pekee. Mtu ambaye hajakomaa hajui mlinzi wake ni nani, hajui majaribu yakija kwenye tapotelea, hajui wakati ambao hana fedha kwenye tapotelea, hajui wakati wowote ako na ugonjwa kwenye tapotelea, kwa sababu hajakomaa. Wakati like now we are in a pandemic season. Wakati huu watu wengi wanashindwa, how can God allow such things, such disease to come and destruct every kind of uchumi in everywhere in the world? Hafahamu ya kwamba kuna Mungu. Know that God is still there. He still exists. Kama hutajua hivyo, then utaishi kuwa mtoto. Watoto ukiwaletea hizi switi watakula, lakini mtu mzima kumpea switi ataweka mfuko apelekee mtoto. Wewe ukiwa mtu mzima katika kiroho, then you know how to walk with God. When God punishes us, we know how to come back to him. David confessed his sin because he was mature enough. If he was not mature enough, he couldn't go and confess his sin to God. Alitubu Daudi. Hata kana kwamba alitenda dhambi ya kifo, alitubu akamrudia Mungu. He fasted, he prayed. Na ndio maana anasema kwamba asubuhi, mchana, jioni nitakimbilia uso wako. Ndio maana anauliza kwamba katika kitabu cha Psalms, nimkimbilie nani? Anasema kwamba nitapoenda kila mahali Mungu yuko, kwa sababu alijua Mungu anatazama ndani ya moyo wa mtu. Mtu ambaye hajakomaa, he does not know ya kwamba Mungu huona. Hallelujah. Neno linaendelea kusema, ukisoma 1 Corinthians 13 itakueleza. Many people don't like growing. They like being stagnant all through their life. Wala yule mtu ambaye hapendi kukua, bodosha tora, yule mtu huishi na yani kila wakati ni kelele. Mbona Mungu ananifanyia hivi? Mbona tumepata huu ugonjwa? Fahamu ya kwamba Mungu alikuokoa uweze kukomaa, si ukae mahali pale, uweze kumfanyia kazi. Yesu akijia kanisa lake, kila mtu kazi yake ataweza kulipwa. Utalipwa kazi gani? Wakati ambao unafanya kazi, unafanya kazi kwa bidii ili uweze kupewa mshahara, hata uweze kuzidishiwa mshahara, kwa sababu unajua baada ya hii kazi lazima ni mshahara. Hata kazi ya Mungu iko na mshahara, na mtu ambaye hafanyi kazi hawezi riwadiwa. Hapana, atabaki tu, hata anafutwa kazi. Hata Mungu hutufuta kazi, anatuambia tumuondokee kwa sababu hatukomai. Anatuambia tumuondokee, maana Mungu anataka watu ambao watafanya kazi na wao. And that's why in the book of Joel it says ya kwamba there shall come a time ambao Mungu ataabudiwa kwa kweli na roho. Na ndio wakati huu. Wakati huu tunahitaji kusimama na imani yetu, tuambie Mungu, komesha huu ugonjwa. Mungu tulinde, because we are him, we are his. Hakuna wakati ambao tutakutwa na hili janga.
Believe in God. And that's what will make you to mature. Know every kind of situation you are going through. God is there. He knows. Ukikosa kufahamu hivyo, then utaishi kuwa mtoto mchanga. We have gone through to our part one of spiritual growth. Mungu akutubariki sana. Then let us pray to conclude. Baba, katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako kwa ajili ya neno. Uinuliwe, utukuzwe, uabudiwe kwa ajili wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ndiye Mungu ambaye anashika mwanzo na pia mwisho wake, na ndio maana ulimtuma mwanao Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni ili aweze kutundikwa pale msalabani, damu yake ituoshe ili tuishi kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Naomba asubuhi ya leo wanaonisikia hili neno, Mungu Baba ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwafanya wanao watakao kukomaa kiroho katika jina la Yesu, ili kazi yako Bwana isiweze kusimama katika jina la Yesu. Baba, naomba ukaweze kulinda hata kubariki Mungu wa rehema wanaolisikia hili neno, ambao wamefifia ukaweze kuwainua, ambao Bwana hawajui njia ya mwelekeo wa wokovu wao Bwana ukaweze kuwapa nguvu ili waweze kufahamu ya kwamba katika wokovu kuna stages, kuna steps, kuna mahali, kuna vile mtu anavyofanya ili kuweza kupiga hatua moja mbele ili aweze kukomaa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Naomba ulikiamini kwa haya machache kwa jina la Yesu Kristo. Amen.